Mambo vipi? Metro Media TZ. Tupo mtaani maeneo ya Magomeni na tumekuja kuzungumza na ndugu zetu ambao kiukweli wanapambana kutafuta riski zao kwa njia tofauti kidogo, na hii ili mradi maisha yaendelee. So sisi tunataka tujue nini shida na changamoto zao, na ili tuweze kujua tunafanyaje. Karibu sana Metro Media TZ, mimi naitwa DZ Don Davidon, Mr Newspaper. Nipo na mama yangu hapa na nitazungumza naye na atatuambia jina lake, anaitwa nani. Unaitwa nani mama yangu?
Sio tatizo.
Basi tuachane na jina. Umetokea wapi?
Mimi
Nyumbani kabisa kwa asili.
Dodoma.
Dodoma.
Eh, eh.
Ah, wewe ni mwenyeji wa Dodoma. Ah, okay. Dodoma kule ni ulikuwa unajishughulisha na shughuli gani? Au Dodoma ulikuwa unaishi kwa nani? Au ni kwako? Tunataka tujue tu historia fupi.
Kule naishi tu kwangu.
Ulikuwa unaishi kwako wewe?
Eh.
Ah, okay. Nini kilichopelekea mpaka ukafika Dar es Salaam?
Kutafuta maisha kwa sababu kule tunalima. Ndio hivyo kilimo kigumu.
Kilimo kigumu.
Mashamba yenyewe si unajua tena mpaka ukodi.
Mpaka
Mpaka unakodi kwa mtu.
Mpaka ukodi.
Eh.
Kwa hiyo mambo yalivyokuwa magumu kama uje Dar es Salaam.
Eh.
Na Dar es Salaam una muda gani mpaka sasa?
Muda kwa sababu nakuja huko nakaa kama mwezi, miezi miwili afu narudi tena. Kwa sababu huku nalala tu mtaani.
Unakuja huku unakaa kama mwezi, miezi miwili unarudi.
Eh.
Kwa nini unakaa mwezi, miezi miwili unarudi?
Basi kama ukipata kidogo unakopata kama ya mbegu unakuwa unalima. Kama una biashara ukija huku unaweza ukaja na vitu tena. Sasa kutokana na mazingira yenyewe yanakuwa nini magumu.
Aha.
Kwa hiyo hata huku kwenye ukikaa mtaani hakuna unachokipata.
Aha.
Basi unasema roho zinatapatapa, unasema labda nije huko nitapata chochote. Kwa hiyo hata ukiomba hakuna unachokipata, ukirudi kule nacho hakuna, kwa sababu ili mradi unaishi
Dar es Salaam rasmi uliingia mwaka gani?
hapa. Tangu mwaka kama na miaka 4 hivi.
Sasa una miaka 4.
Kwa hiyo nakuwa nakuja naondoka, sikai ile sana.
Kwa hiyo ukipata pesa maana yake unarudi nyumbani, unaenda kununua, unalima wewe maana yake.
Eh.
Aha. Ulishawahi kuwa na familia, si ndio?
Eh.
Ilikuwaje?
Kwa sababu kwa naishi mwanaume mwenyewe haeleweki, anakunywa pombe. Ila akipata pesa yeye ni dereva, kwa hiyo akipata pesa yeye anakunywa pombe.
Dereva wa magari gani?
Anaendesha tu magari makubwa haya. Yeye akipata hata bei gani pombe, sasa tukashinda, maana nikaona bora niishi maisha yao kama hivi kuna lima na nani.
Na ndio mmefanikiwa kupata mtoto mmoja.
Eh.
Na kwa hapa Dar es Salaam ndio unasema unalala tu mtaani.
Eh.
Kama hapa nilipokuta ndipo unapolala au kuna sehemu nyingine?
Huko hawaruhusu, kuna sehemu huko kuna ndo mnalala.
Kuna sehemu huko, sehemu ipo mnalala.
Kwenye mitaa Kariakoo huko.
Ah, mtaa Kariakoo.
Livingstone pale.
Kingston. Okay.
Mtaa Livingstone pale kuna watu wanalala wenyewe wanakuwa wanakataza, ila mnalala maeneo kama msikiti ya Mtoro kule.
Na
Ndio watu wengi wanakuwa wanalala pale.
baba, okay. Baba mtoto huyu yupo?
Babake ndio hivyo alikufa nani, alifariki, alipata ajali kutokana na kazi zake.
Ah, alipata ajali, sasa pole sana. Pole sana. Kwa hiyo ni muda gani tokea amepata ajali? Tokea amefariki?
Ana muda miaka kama 4.
Miaka kama 4. Ah, sasa alikuwa huyu ashazaliwa. Ah, sasa pole sana. Sasa kwa Dar es Salaam ambapo wewe unaishi kwa kuomba na nimekukuta hapa unamfundisha mtoto kusoma, si ndio? Huu utaratibu wa kumfundisha mtoto kusoma ni wa kila siku au?
Kila siku nakuwa namfundisha.
Aha. Ikitokea mtu anataka kumsomesha
Anasoma.
utakuwa upo radhi mtoto akasoma. Na Mazingira hapa Dar es Salaam kwa upande wako ni rafiki au ni bora ukarudi nyumbani?
Bora ukikaa huku,
Bora ukaa huko.
huku biashara nyingi unaweza ukafanya kule nyumbani.
Wewe una uwezo kufanya
Hata ukikusanya hata machupa haya unauza. Ukikaa kama hivi hata kama hawatoi lakini kidogo inakuwa afadhali.
Afadhali. Wewe ushakujaribu kufanya biashara ya machupa?
Sijawahi.
Hujawahi. Ni biashara gani ushakujaribu kuifanya toka umefika Dar es Salaam?
Yaani ya hapa labda maji. Unachukua maji yale unachukua kule kuna nani, kuna maji wanaweka kwenye mafriji, mnapewa kama malikauli. Huku mnazungusha afu mna nani? Au kama zile pale tishu. Sasa sehemu zenyewe za kuuzia huko ndio ukiweka wale wasite wale wanakuja wanasumbua, inakuwa shida.
Okay. Kwa hiyo tuachane na biashara ya maji. Wewe binafsi una uwezo wa kufanya biashara gani?
Biashara yoyote mimi nafanya.
Kama biashara gani?
Yaani kiwa na mtaji, yani yoyote ile, kwa sababu huwezi ukajua kama mtu unaweza mtaji utapata bei gani. Yoyote naweza kufanya.
Kwa hiyo biashara yote unafanya. Ni changamoto gani unakutana nazo hapa Dar es Salaam, especially kwa nyinyi ambao mnaishi kwa kuomba?
Changamoto kama hivyo mnakuwa mnafukuzwa. Kama watu kupona hapo Kisutu hapo chini.
Chini ya
Mnakuja mnafukuzwa au kama kukamatwa. Mnaweza mnafukuzwa usiku. Tukafukuzwa pale tukahamia huku pale Bisoni kwenye tena pale tena tukafukuzwa. Jana tena tulikopo kuna sehemu pale wakatufukuza tena usiku pale, hapa hapa hamna kulala. Kwa watu unakuta leo unahangaika na ukiangalia mtu unatoka mbali.
Okay. Hiyo ndio changamoto.